Bwana asifiwe. Kwa jina ni Esther Wambui Nyaga. Asubuhi njema, nimeokoka. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Amekuwa tegemeo langu, amekuwa kimbilio langu na msaada wangu. Namshukuru kwa sababu Pasaka ya mwaka huu nimebarikiwa kuwa mmoja wa wale wameweza kushuhudia Yesu yu hai. Nina furaha ya kwamba Yesu amefufuka katika maisha yangu na yu hai na yu hai milele. Kwa hivyo mchana wa leo tutaenda kusikiza neno katika kitabu cha Luka Mtakatifu 24 mstari wa 36, mstari wa 28 mpaka mstari wa 36. And then tutaendelea na neno lingine katika kitabu cha Wahibrania, Ibrania 11 mstari wa kwanza. Na nitasoma. Inasema, "As they approached the village to which they were going, Jesus continued on as if he were going farther. But they urged him strongly, 'Stay with us, for it is nearby evening. The day is almost over.' So he went in to stay with them. When he was at the table with them, he took bread, gave thanks, broke it, and began to give it to them. Then their eyes were opened, and they recognized him, and he disappeared from their sight. They asked each other, 'Were not our hearts burning within us while he talked with us on the road and opened the scripture to us?' They got up and returned at once to Jerusalem. There they found the 11 and those with them assembled together and saying, 'It is true, the Lord has risen and has appeared to Simon.' Then the two told what had happened on the way and how Jesus was recognized by them when he broke the bread. While they were still talking about this, Jesus himself stood among them and said to them, 'Peace be with you.' We go to our second reading from the book of Hebrews, chapter 11, verse 1. It says, "Now, faith is confidence with what we hope for and assurance about what we do not see." Na tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu uishie milele, twakuabudu, twakuhimidi, twakutukuza kwa wema na fadhili zako. Tuko mahali hapa kushukuru ukuu wako na uaminifu wako. Umetuwezesha Baba kushukuru na kuona baraka ya Pasaka ya mwaka huu. Asante, twapokea kwa shukurani. Tunapoenda kumega mkate wako, nena nasi kwa sauti tutakayokuelewa. Wacha mtazamaji wangu akawa kubadilishwa na neno lako. Wacha mtazamaji akawa kuinuliwa na neno hili. Wacha sisi zote tukawa wa kuinuliwa na kujua kwamba Yesu yu hai na yu hai milele na hatarudi kaburini tena. Pokea sifa Yesu, pokea Yesu sifa mtukufu Mungu wetu, kwa kuwa ni kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ni neno jema limekuja wakati unaofaa. Pasaka ya mwaka huu ni Pasaka ya kipekee. Imekuwa si Pasaka kama za miaka ile mingine. Hii Pasaka ya 2020 ni Pasaka ya kitofauti. Miaka nyingine huwa twasherehekea Pasaka with merry makings, tunafanya jubilation, tuna party, tuna travel, lakini mwaka huu imekuja in a unique way. Mungu anataka tukae indoors, tukaweza kutafakari ukuu wake, tukaweza kutafakari kazi zake, tukaweza kutafakari kufa na kufufuka kwake, na ndio tukaweze kukaa katika maisha yanayompendeza. Ni kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Na siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, bado tungali katika ile mood ya Pasaka. Ni mood ambayo siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo Yesu alifufuka very early in the morning, tunaona Mary Magdalene, Joan and Mary mother of James wakienda kaburini. Wanaenda wakiwa wamefadhaika mioyo yao. Wanaenda wakiuliza, tukifika pale, nani atakaye tufungulie ile kaburi? Nani atakaye bingilisha lile njiwe tukaweza kupaka mwili wa Yesu mafuta? Na tunaona walipofika mahali pale, malaika anawatokezea na anawaambia, mnayemtafuta msimtafute kati ya wafu, yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Naye majira ya jioni, majira ya alasiri, tunamwona Yesu akitokezea Cleopas na mwenzake. Walikuwa wakitembea wakiwa njiani, wanaenda wakizungumza yaliyojiri, kama vile mimi na wewe huwa tunafanya. Especially at this time in our nation, everyone is so busy concentrating on current affairs. It happened to them.
Cleopas na mwenzake wanaenda wakizungumza yaliyojiri, wanaambizana ya kwamba wewe umesikia, hujasikia yule Yesu tuliyekuwa tunatarajia atatuokoa, ya kwamba amekufa. Na leo asubuhi wanawake wetu wameenda wakapata hayuko tena kaburini. Hapo ndipo Yesu anawatokezea. Wanaandamana, wanatembea na yeye, but ole wao hawakuweza kumjua, hawakumtambua. Ni kwa sababu akili zao zilijawa na yale walikuwa wanashuhudia. Akili zao zilikuwa zimejawa na yale yalikuwa yanazunguka, yale yalikuwa yanazungumzwa na watu wote. Lakini wakatembea naye, wakaenda, wakaenda, lakini wasimtambue. Walipotembea na wakafika karibu na kile kijiji, wakakaribia katika kile kijiji cha Emmaus. Na Yesu akajipa shughuli, akawaambia sasa mimi nitaenenda, nyinyi mmefika, mimi nitaendelea na safari. Lakini wao walimrai wakamwambia hapana, si vizuri ukaenda na sisi tumefika, majira ya jioni yamefika, na si vizuri ukaenda usiku. Na Yesu akasikia ile maombi yao, wakaingia katika nyumba. Tunaona wakiwa katika pale nyumbani, mwenyeji ndiye anafaa kumega mkate, lakini contrary to that, Jesus ndiye aliweza kumega ule mkate. Na alipochukua mkate akauvunja, akashukuru, akawapa wakala. Walipokula ule mkate, macho yao yakafunguka. Na tunaona wakitoka mbio wakiwa na furaha, wakikimbia Yerusalemu kuambia wanafunzi wa Yesu yu hai na yu hai kabisa. Ndivyo nami nataka kuambia siku ya leo, ni vizuri tukakili na tukawa na uhakika ya kwamba Yesu yu hai. Tusikae kama Cleopas waliokuwa wana concentrate na current affairs. Easter ya mwaka huu imekuja na utofauti sana. Si watu wengi, si ajabu hata wakutambua kama kulikuwa na Pasaka, kwa sababu mioyo yao na akili zao zimebebwa sana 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 na yale mambo yanaendelea. Wengi wanafikiria tu corona, wengi wamevunjika moyo, wanafikiria magonjwa, wengi wana concentrate na biashara ambazo zimeanguka na hawajatambua kabisa. 2020 watu wengi hawajatambua kwamba kulikuwa na Pasaka, na ikawa hivyo hivyo ya kwamba Cleopas na mwenzake walitembea pasipo kujua waliyekuwa wanatembea naye ni nani. Na ndivyo nataka kuwatia moyo asubuhi ya leo ya kwamba alipomega mkate na vile amefufuka, tukaweza kuwa na sight. May God restore our sight again, that we may see him clearly, we may be able to understand him clearly, we may walk in accordance to the will of God. Na ndio Pasaka ya 2020 ikawa na manufaa kwetu sisi zote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwatia moyo niwaambia kwamba ni vizuri tukawa na imani hata katika nyakati hizi. Tunaona Cleopas na wenzake walikuwa wamesikia habari za huyu Yesu, walikuwa wameona ishara na miujiza Yesu aliyotenda, lakini hawakuwa wameamini. Kuna tofauti ya kusikia na kuamini. Imani ni tofauti na hearsay. Imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia neno la Mungu. Ni vizuri wakati tunasikia hili neno tukalihifadhi ndani ya mioyo yetu. Na ndio katika somo letu la pili tunaona ya kwamba neno la Mungu linatuambia imani ni kuamini vitu ambavyo tunavyosadiki na kuwa na uhakika na mambo ambayo hatujaona. Nasi wapendwa, wacheni tusikae tu kwa kufuata ulimwengu vile unasema. Tusikae kama vile Cleopas na mwenzake wali concentrate on current affairs. Wakenya at this time we are so much concentrating on the current affairs. Let us concentrate on Jesus. Let us fix our eyes on the Jesus. Katika kitabu cha Waibrania wa mstari wa 12, I mean the Hebrews chapter 12 verse 2 inasema, let us fix our eyes unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Tutakapokaa katika hiyo imani, tutakapokaa katika hiyo imani ya kumwamini Mungu, hata mambo haya tunayoyaona kama milima, Mungu ana uwezo wa kuyaondosha. Imani huvunja milima. Biblia inasema tutakapokuwa na imani ndogo kama chembe chembe cha aratari, tutaweza kuambia mlima ukang'oke na ukaenda baharini. Ni wakati wetu wa kuchochea imani. Mara nyingi tumekuwa watu wa kutegemea wahubiri. Sahi makanisa yamefungwa. Mara nyingi tunategemea Jumapili vile tutakavyosikia, lakini ole wako, sahi hakuna kanisa. Sahi ni kuconcentrate na neno la Mungu. Ni wakati wa kujisomea neno la Mungu. Ni wakati wa kuuliza Mungu unataka nini? Imani yetu itajengeka tutakaposoma neno la Mungu. Imani yetu itakuwa thabiti tutakapokaa kama mapenzi ya Mungu yalivyo.
Na anatuambia ya kwamba tutaweza kuamrisha mambo na yakawa. Hii janga ambalo limetupata katika nchi yetu, maneno yale tunayosikia, maneno yale tunayoona, mara nyingi ni ya kutuvunja moyo. Na kusema kweli wapendwa, si wakati wa kukaa katika uoga. Ni wakati wa kuinua imani yetu mbele za Bwana. Ni wakati wa kutegemea neno la Mungu kama vile lilivyoandikwa katika neno la Mungu. Ni vizuri tukaamini. Mara nyingi yale tunaona ni ya kwamba, mambo yale tunasikia ni ya kwamba in the next one month mambo Kenya yatakuwa mabaya sana. Lakini tunapoingia katika neno la Mungu, Mungu naye anasema nini? Yeye ndiye atuponyaye magonjwa. Yeye ndiye utuponya na dhiki zetu zote. Kwa hivyo wakati tutakapoingia na tujue neno la Mungu kama vile lilivyo, tutakuwa watu wa kupona. Wapendwa, let us not concentrate on the current affairs like Cleopas. Wacha tusiwe kama watu wale walishiriki yale mambo yale watu wengine walikuwa wanazungumza. Saa hii biashara zetu ndio ziko chini, lakini alisema, I will bless the work of your hand. That is what the word of God says. Wacha tukashikilia hilo neno la Mungu. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu wakati tunalolisikia ni Mungu mwenyewe huwa ananena. Wacha tukaamini Mungu kuliko kitambo, ya kwamba alisema mimi ndiye Mungu niwaponyaye. Wakati mwingine tunaposikia corona tunasikia hata dawa haijulikani, lakini tutakapokaa katika njia za Bwana atatuponya na magonjwa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati Musa na wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kule Misri, walifika mahali wakawa nyuma wamefuatwa na jeshi la Farao, mbele kuna bahari, upande na upande kuna milima, na wakawa wanajiuliza tutafanya nini? Musa mtumishi wa Mungu aliwaambia, simameni wima na mkaone mkono wa Bwana. Na walipokaa pale, Musa alimuuliza Mungu, nifanye nini? Naye Mungu akamwambia Musa, umeshika nini? Musa akamwambia Mungu, nimeshika fimbo. It is our high time to trust in God, to ask God, what are you saying about this situation? What are we supposed to do? Let me encourage you, brethren, brothers and sisters. Tukae, tusimame wima. Tusimame wima na neno la Mungu. Imani ile tulisikia na imani ile tunasoma katika neno la Mungu ikawa thabiti ndani ya mioyo yetu, ya kwamba ugonjwa huu tunaouona wakati huu, tutakapoamini na tutakapokaa katika njia za Mungu hatutauona tena. Hii economy ya nchi yetu ambayo imeanguka, tutakapoamini na tuamini ya kwamba is the God of silver and gold, economy ambayo imeanguka, Mungu ana uwezo wa kuinua. Kwa hivyo it is our high time to boost our faith higher. We believe in Jesus. Yeye aliyeanzilisha kazi njema ndani yetu ni mwaminifu mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri wapendwa, tukamtazamie Yesu aliyefufuka. Tukamtazamie Yesu aliye hai. Alipoenda kwa wanafunzi wake, alipowatokezea wanafunzi wake kule Yerusalemu, aliwaambia, na amani iwe nanyi. Wakati huu nataka niwaambie, na amani ya Yesu ikae ndani yenu kwa wingi. Ni wakati wa kutegemea Mungu, si wakati wa kutegemea maneno. Tukiangalia runinga zetu, tukiangalia social media, zinatupa habari za kuvunja moyo. Lakini tutakaposimama na neno la Mungu, tutakaposikia maneno yake Mungu, imani yetu itakuwa thabiti. Magonjwa tunayoyaona sasa hii hatutayaona tena. Ekonomi ambayo imevunjika, makazi ambazo zimefungwa zitakuwa wazi na tutakuwa watu wa kuimba wimbo wa ushindi. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kushangilia na kuamini ya kwamba Yesu yu hai. Kitu nataka niwahimize wapendwa ni ya kwamba kitu ambacho kinamsurubisha Yesu tena msalabani ni dhambi zetu. Nyakati hizi, hata kama tuko kule manyumbani, hata kama tunafanya kazi kwa utaratibu, wacheni tukaogope dhambi. Wacheni tukaogope dhambi. Ni kwa sababu dhambi peke yake ndio inamsurubisha Yesu tena pale msalabani. Wapendwa, ni wakati wa kujitafakari. Ni wakati wa kujitafakari mienendo yetu. Tukaenende kama vile Mungu anataka. Tukakae kama vile Mungu anataka. Ni wakati wa kuchimba neno la Mungu. Manake wale walikuwa wanatuhubiria sahi hawapo. Wale walikuwa wanatuelezea neno la Mungu sahi hawapo. Wacheni tukamtegemee Roho wa Mungu ambaye anatufundisha, ambaye anatufunulia ukweli wa Mungu Baba. Wacheni tukategemee Mungu mwenyewe, atatufunulia mapenzi yake. Imani yetu itajengeka ndani yake Mungu Baba, na tutakuwa watu wa kutenda makuu kama vile Yesu alituambia. Alituambia kwamba Tukikaa ndani yake tutaweza kutenda mambo makuu hata kuliko yale we mwenyewe alitenda. Kwa hivyo wapendwa, nataka niwatie moyo kupitia kitabu katika Yohana Mtakatifu 14 inasema ya kwamba let not our heart be troubled, just believe in God and believe in him. Ni wakati wa kuamini Mungu, mioyo yetu isifadhaike, tusipoteze imani, tusije tukakosa kumwamini Mungu, tusiwe troubled. He knows the way out. Ana suluhisho. Wakati tumefika mwisho, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli na yeye ndiyo uzima. He has the way out. Atatuonyesha njia hata kama tumefika mwisho. Wana wa Israeli kwa macho yao walifika mwisho, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu na si mwanadamu, alitengeneza njia baharini. Nataka niwaambie ya kwamba katika hili janga limetupata dunia mzima, God has a way out. Our only thing is to fix our eyes unto Jesus. The only thing we are supposed to do is to believe and believe in him who called us is faithful till the end. Nataka niwatie moyo niwaambie, let us fix our eyes unto Jesus. Tusije tukaweva, tusije tukaangalia huku na huku, tusiangalie kando. Wacheni to focus unto Jesus. He who begins the good work in us is faithful until the end. Nataka nishukuru Mungu sana kwa kunena nasi majira haya ya asubuhi. Amenena nasi ya kwamba yu hai na alipofufuka hakurudi kaburini tena. Yale mambo tunaona kama yamekufa ndani ya maisha yetu, kupitia kufufuka kwa Yesu yanaenda kufufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuamini ya kwamba hizo situations zinaonekana kama zimekufa, hayo magonjwa yamekuvamia mpaka unaona kama hakuna tumaini. Kama Yesu yu hai, hata wewe utaishi tena, hata wewe utaona mkono wa Mungu tena. Kwa hivyo ni vizuri tukakae katika imani, tukamtegemee na tukakae katika njia zake. Tusitende dhambi wapendwa. Hiyo tu peke yake ndio inamregesha Yesu msalabani. Hiyo peke yake ndio inatutenga na wema wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tunapoendelea kusherehekea Pasaka ya 2020 tukajue he who began the good work in us is faithful till the end. Tulipokuwa tunaanza mwaka 2020, neno Mungu alikuwa anatuambia huu ni mwaka wa double blessing. Double portion of blessing. It doesn't matter what is happening. Lakini jambo moja nataka nikutie moyo ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu si kama mwanadamu anaweza akasema urongo. Mungu wetu si kama mwanadamu ambaye change mind. He is always faithful. Aliposema atatubariki 2020, hata kama kuna corona, hata kama hatuendi kazini, he knows the way out. Kwa hivyo wapendwa, tujitie moyo ndani ya Bwana. Hata tunapoenda tukiongea na wenzetu, we encourage them. We tell them there is hope in Christ Jesus. We tell them it is possible. Inawezekana. Ni kwa sababu sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu, mbali ni kupitia Roho wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, jitieni moyo ndani ya Bwana na tuendelee kuamini, tuendelee kunena mambo ya ushindi kwa vinywa vyetu, tuendelee kunena kwa familia zetu ushindi, tuendelee kutia watu moyo tukijua ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu na hata tuacha. Neno la Mungu linasema I will never leave you, I will never forsake you. Na kama hata tuacha na hata tusahau, hata sasa ni Mungu na ataenda kujitukuza. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa muda mfupi umenena nasi. Asante ni kwa sababu umetutia imani ndani ya mioyo yetu tukutegemee. Asante ni kwa sababu una njia ya kutokea upande ule mwingine. Na tunakuahidi Mungu wetu, kama vile Miriam, utakapotuvukisha kwa ile ng'ambo ya pili, tutainua mikono yetu na kusifu. Tutaimba wimbo wa sifa Bwana. Tunajua Baba una suluhisho. Tunajua hata wakati corona ilikuwa inakuja bado ulikuwa Mungu. Hata nyakati hizi bado Mungu. Hata kesho na hata milele utabaki kuwa Mungu. Na tutaimba wimbo wa ushindi ni kwa sababu uko hai. Umeshinda kifo na mauti, na umeshinda yote ambayo mwanadamu hawezi kushinda. Utatushindia mpaka mwisho. Na ni katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kushukuru. Amen, amen, amen. Wapendwa, Mungu awabariki. Amen.